Nyie binadamu mnachekesha sana. Kila siku gym, chuma chuma, ili muwe na misuli kama mimi. E banae, mi mwenyewe sina gym membership, lakini ona hii body. Siri ni kula ndizi, kulala na kutohangaika na mambo ya WhatsApp. Karibuni sana msituni. Huku msituni hakuna traffic jam, ila ukichelewa unakutana na chui anauliza ulikuwa wapi usiku wote?
Sasa wewe huko mjini mnapigana na traffic, hapa msituni tunapigana na nyuki. Utaweza kweli?
Habari, karibu Yusco, duka maarufu kwa vitambaa vya kifahari na vyenye ubora hapa Dar es Salaam. Jipatie vitambaa vya kipekee na vya kifahari vinavyofaa kwa kila tukio. Hapa mtindo unakutana na umahiri. Ukihitaji miundo yenye mvuto hadi mitindo ya kisasa isiyopitwa na wakati, Yusco inakuletea vitambaa vyenye ubora wa pekee. Tembelea duka letu Kariakoo, mtaa wa Kongo na Pemba.
Msituni stress yetu ni chui kutuchunguza, kwenu ni landlord kutafuta rent. Huku ukiona simba unakimbia mti juu, huko mjini ukiona landlord unakimbia balcony chini. Yaani stress zetu ni same family, mkali tu. Hebu niambie, ulivyomaliza university ulitarajia next ni gown ya graduation au gown ya harusi? Kila Jumapili kanisani dua ni ile ile, baba na kuomba mume. Huku msituni msichana akitaka kabwana anagonga mti, sio WhatsApp status.
Mimi ni gorila wa msitu, lakini hizi dirama za binadamu ni noma bwana. Jana niliona demu amesepa dirishani kama tumbili.
Mama mwenye nyumba kashika bwana yake na side chick. Akifika anasema si huyu ni kazini yangu, alikuwa anasoma Bible.
Bible gani inasomwa na night dress usiku wa manane? Mungu anaona na mimi gorila nashuhudia. Yaani ukishikwa unaanza kuomba kama upo church, ilhali ulikuwa unaimba power power, naishiwa power. We bwana, naliona kamera yako, unahitaji angle nzuri. Piga picha na mimi nitakutag kwenye Instagorilla. Ila selfie na mimi ni bure ukipost na hashtag #mbabe wa ndizi. Karibu sana, lakini kabla hujaondoka utalipa na ndizi. Huku msituni hakuna M-Pesa, hakuna kadi, ni mkungu tu. Ukikosa basi selfie yako na mimi inakuwa blurry ghafla, unapata tu picha ya makalio yangu.
Don't worry, sir.
I say, uko single? Msituni ukiwa single ni deal. Hakuna pressure ya Valentines, hakuna mtu anakuuliza uko wapi. Ila ukitaka kupata mpenzi msituni, lazima uwe na misuli na mkungu wa ndizi. Sio kama huku kwenye apps zenu za swipe left na right. Huku swipe ni kutoka kwenye mti hadi mwingine. Wanasema money makes the world go round. Huku msituni unaleta ndizi, unakuwa maarufu haraka kuliko banka wa Wall Street.
Usiweke makeup msituni. Toni mbili tu za mvua twa kutest, umebaki na sura original. Hello kwa wale wapenda mitindo, mi ni balozi wako wa Fabrics by Pablo. Ndiyo, hata sokwe wanajua kuhusu mtindo. Karibu ndani. Hapa utapata vitambaa vya lesi vya kipekee, vya kifahari na vyenye ubora wa hali ya juu. Tembelea duka letu, tunapatikana mtaa wa Nyamwezi na Narung'ombe, Kariakoo, karibu na sokoni Shimoni.
Fabrics by Pablo, where your dream fabric awaits. Karibu sana.
Mlio na tabia ya kupiga selfie kila dakika, hapa msituni usijaribu, unaweza jikuta kwa group photo na chui. Na hapa hakuna beauty filter, nyuso zetu ni asili bwana. #NoFilter, #NoMakeup, #JustBanana. Mwisho wa siku, binadamu, maisha ni fani. Unaweza kuwa na data lakini huna mtu wa kuchati naye. Wacha stress, enjoy your life kama gorilla aliyepewa dessert ya ndizi. Happy life, happy wife na ndizi mbili mkononi. Dada yangu, usiforce things kama ikupi energy. Sisi huku tukiwa ignored tunaenda kulala juu ya mti, hakuna kulia kwenye pillow.
Na kaka zangu, msililie penzi lililoenda, panda tu mti mwingine, pori linaishi.
Lakini kumbuka, msituni hakuna it's complicated, ni kupigania upendo au unapigwa mtingi na simba. Wewe mtu wa mjini unanunua maua na chocolate.
Msituni sisi tunatongozea na mkungu wa ndizi. Ukiona demu anakukubali bila ndizi, huyo ni soulmate wako. Mkipigana usimblock, mnyang'anye ndizi tu, a rethink life. Na waona mna selfie nyingi hadi kamera imechoka. Hapa msituni selfie nzuri ni ukimpata simba nyuma yako. Tinya. Ila sisi gorila hatupendi selfie. Mara ya mwisho kuchukua selfie nikachanganyikiwa kuona sura yangu kubwa kuliko tembo. That's trauma.
Ehe, hii generation yenu mtongozo ni kwa WhatsApp. Unamtumia demu emoji ya moyo, akijibu na emoji ya kucheka, unachukia siku yote.
Mie kama gorila sina emoji, napiga makelele juu ya mti na ngojea response live uti, hakuna blue tick wala last seen. Kila binadamu analalamika pesa haitoshi. Mi sijasikia gorila akilalamika ndizi hazitoshi. Siri ni rahisi, tumia kile kidogo kama unatabasamu. Hiyo ndiyo motivational quote ya msituni. Siku ukichoka na mapenzi, kazi, maisha, njoo ukae na sisi msituni. Hakuna heartbreak, hakuna boss, hakuna wifi, lakini utapata inner peace na matope kidogo shade. Binadamu bana, yani mtu akiachwa anaandika quotes za motivation hadi Facebook inachoka. Kama huwezi kuhandle heartbreak, njoo unitafute, tule miwa tuseme afadhali tunda haliachi tawi bila kuruka.